Kasi Media. Wow.
Mambo vipi?
Salama kabisa, nashukuru Mungu kabisa.
Uko poa kabisa. Ni usiku wa uzinduzi wa EP ya Mbosso. Umeisikiliza? Umeionaje hasa?
Mimi nimesikiliza vizuri sana, maanake sijasikiliza leo tu, nimesikiliza muda mwingi na nimeona nini, na tulikaa huko tukashauriana mpaka tukaiona leo itoke kwa walaji waje kula. Labda niwaulize nyie waandishi wa habari, mmeonaje? Lakini mkiniuliza mimi nimeonaje, mimi nitakwambia jamani, nimeona ni vizuri.
Watu wengi wameisifia album. Tulikuwa tunaona hata pale ikiona play watu wengi wananyanyuka, wanaomba irudiwe, irudia.
Rudia rudia, naam.
Ilikuwa ni nyingi sana. Unadhani kwa nini Mbosso amekuwa na hii ya kupendwa sana na watu, kila anachokifanya anapendwa sana? Ni kipi? Kuna siri gani katika uandishi wa Mbosso?
So uandishi tu kwanza, hata hawa wateja wa mziki wanapenda uwe na discipline, uwe na urafiki nao, uamue kufanya kazi wanayotaka wao kwenye mawazo yao. Kwa hiyo yeye kaangalia vitu hivyo vyote nakavishika, na ukiangalia na yeye yupo kwenye koya ya wale mameneja bora Tanzania, na mnajua juzi tu nimechukua ndoo ya Afrika kwa mameneja bora. Kwa hiyo yeah.
Manager.
Kwa hiyo la msingi sasa, kuna mambo mengi tunawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, na wao wanasikiliza, kwa sababu mara nyingi msanii anatakiwa aambiwe na asikilize na akubali, sio akishauriwa ashauriki. So huwezi kufanya kazi na mtu kama huyo.
Kwenye EP nyingi sana ambazo zimetoka. Katika zote ambazo umezisikiliza wewe leo, ipi ni favorite yako ambayo unasema hii ndio ya kwangu?
Mimi naweza nikasema ile nyimbo iko namba 1, ile nimekubali. Simu nasema sisemi naye, si na ile nyimbo ile mimi naikubali kwa namba 1, lakini ndo naikubali haswa. Lakini ya mwisho ilikuwa mwisho kabisa yeye alofanya na Nasibu, ile nayo nimependa.
Piano moja hivi.
Yeah.
Tukizungumzia Mbosso lazima tuwataje Yamoto Band pamoja na wasanii wengine kama Aslay na wengine ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Hatujawaona leo hapa. Imekuwaje? Hamjawalika labda?
Sasa hii ni kazi ya Mbosso. Unaweza ukamuuliza Mbosso akaja kukujibu labda vizuri. Mimi ni sijui kwa nini. Na mimi sasa nishafika level hiyo, nishavuka huko ya kutaarifu watu, nishavuka. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo unavyowaona wewe kundi lako kwa maana ya zamani, hamna ile labda kusema kwamba tuandae hata show kwa siku moja labda kwa sababu ni vijana wako wale ushawahi kufanya nao kazi.
Mimi naona muda umeisha. Muda umeisha hilo. Muda umeisha kwa kipindi hicho, ushaisha kabisa. Yaani sasa hivi tunaangalia mambo mengine, tufanye kazi zingine. Kama wanataka tusapotiane, tutasapotiana, lakini sio tu wafanye kazi labda kama walivyosema mwanzo, tumchangie mkubwa. Nichangie labda niko Muhimbili. Sasa hivi nina nguvu zangu, mnanichangia nini? Yeah.
Okay. Baada ya kuchukua ile tuzo mkubwa kama meneja bora kabisa Afrika, kwenye moja ya interview ilinukuliwa kusema kwamba haitakuja kutokea msanii kama Diamond. Tuanzie hapo kwenye hilo, unatuthibitishia kwamba ni kweli?
Nimeongea mie na nimeongea ukweli, lakini kidhati kabisa kama nilivyosema, sisi ndo mameneja watatu Malaba. Sisi ndo mameneja wakubwa watatu. Kwanza wa kwanza ni mie hapa Tanzania nzima.
Kwanza.
Wa kwanza ni mie. Hamna meneja yoyote alokaa huko akafikiria ngoja nisimamie muziki. Mimi ndo nilijitoa mimi kwanza, mpaka wenzangu wa South Africa wananiambia wewe bwana unapoteza muda. Ni kama mimi najua baada ya miaka 5 10 najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo la msingi, kwa nini nimesema najua nini nimesema, na nimejua kwa nini hawezi kumfikia lenki ya Nasibu. Nasibu anaweza kuriski. Bwana tutie dola nini? Dola 100,000. Tutie dola 150,000. Anaweza kusubutu hivyo. Wengine hawawezi. Unaelewa? Na hawajapata labda hizo mihela hiyo kama hiyo mikubwa mikubwa. Kwa hiyo la msingi ndio maana nilizungumza hivyo. Wala sikubahatisha. Nimeona comment za watu na wanacheza kwenye Instagram.
Okay. Na hujafikiria labda kutengeneza msanii mwingine awe mkubwa kuliko Nasibu? Na kauli yako huoni kama unawafunga wasanii wengine ambao wanatamani kufikia level hizo?
Sifungi, nimeongea ukweli. Wakikana mameneja wao na mameneja wakiwa mameneja, asiwe monitor, basi wanaweza wakafika huko. Kama kutoka na meneja watatulia vizuri, watafika huko. Lakini kama hawataki kufanya hivyo, hawawezi kufika huko. Labda mimi nife, Tale afe, Salamu afe, au tuseme sasa tuna swali Nasibu hatufanyi kazi na wewe, labda hivyo. Nimemaliza.